Ya kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme ni mwendelezo wa video zinazotolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Kwa sasa hivi hapa Tanzania mahitaji ya vifaa vya umeme yameongezeka haraka sana. Kuna mahitaji ya aina nyingi za vifaa vya umeme kwa ajili ya watu binafsi, wafanyabiashara, makampuni ya ujenzi na serikali na kadhalika. Mahitaji ya vifaa vya umeme ni kama ifuatavyo: vifaa vya umeme vya nyumbani, vifaa vya umeme vya wakandarasi, vifaa vya umeme vya viwandani, vifaa vya umeme vya mashuleni na vyuoni, vifaa vya umeme vya kwenye barabara, vifaa vya umeme vya mashambani na kadhalika. Kabla hujaenda mbali na wazo la kuanzisha duka la vifaa vya umeme, inabidi uwe na majibu ya maswali ya msingi kuhusu hiyo biashara. Video hii inaeleza mambo muhimu ya kutekeleza wakati wa kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Sasa hebu tuangalie uanzishaji wa biashara ya vifaa vya umeme. Biashara ya vifaa vya umeme ina changamoto nyingi ukilinganisha na biashara nyingine. Kwa kuwa biashara ya vifaa vya umeme ina changamoto nyingi, unashauriwa uanze polepole kulijaribu soko. Usianze kwa nguvu bila ya kuwa na uhakika wa hali ya soko unalotaka kufanya biashara. Anza kuuza vifaa vya umeme kidogo kidogo kwa wateja ambao unawalenga ili kufahamu mwitikio wao kwa biashara yako. Hakikisha unatengeneza kundi maalum la wateja ambao watakuunga mkono wakati unapoanza biashara kubwa ya vifaa vya umeme. Ikiwezekana, fanya haya majaribio kwa muda usiopungua miezi 6 kusudi upate uhakika kuwa unaweza kufanya biashara ambayo itakuwa endelevu. Sasa hebu tuangalie fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya umeme. Jaribu kuona kama kuna fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya umeme. Sasa basi, utafahamu vipi kama kuna fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya umeme? Katika video hii nitaeleza jinsi ya kutambua changamoto ambazo huwapata wateja wa vifaa vya umeme ambazo unaweza kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Changamoto zinazoweza kugeuzwa kuwa fursa ya biashara. Fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya umeme hujulikana kwa kuangalia changamoto wanazokumbana nazo wateja. Unachotakiwa kufanya ni kuzichunguza kwa makini changamoto za wateja wa vifaa vya umeme na kuzigeuza kuwa fursa ya kuanzisha biashara. Kuna changamoto nyingi za wateja wa vifaa vya umeme na baadhi ya hizo changamoto ni kama zifuatazo. Namba 1, eneo linalohusika hakuna kabisa duka la vifaa vya umeme. Namba 2, eneo linalohusika hakuna duka la aina ya vifaa vya umeme unalotaka kuanzisha. Namba 3, kwenye biashara ya mitandaoni hakuna anayeuza vifaa vya umeme ambavyo unataka kuuza. Namba 4, eneo linalo duka la vifaa vya umeme lakini ubora wa vyombo haukidhi matakwa ya wateja. Namba 5, eneo lina duka la vifaa vya umeme lakini huduma kwa wateja sio nzuri. Na namba 6, eneo lina duka la vifaa vya umeme lakini bei za vifaa vya umeme ziko juu kulinganisha na uwezo wa wateja. Ukishajiridhisha kuwa baadhi ya hizo changamoto unaweza kuzigeuza kuwa fursa, basi sasa unaweza kujipanga kuanzisha biashara ya duka la vifaa vya umeme. Sasa basi, kama wewe unataka kuanzisha biashara ya duka la vifaa vya umeme lenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 15 kama ifuatavyo. Namba 1, uchaguzi wa aina ya duka la vifaa vya umeme. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya duka la vifaa vya umeme ambalo unataka kuuza. Aina ya maduka vifaa vya umeme ni kama ifuatavyo.
Vifaa vya umeme vya nyumbani, vifaa vya umeme vya viwandani, vifaa vya umeme vya makandarasi, vifaa vya umeme vya mashuleni, vifaa vya umeme vya majengo makubwa, vifaa vya umeme vya magari, vifaa vya umeme vya mashine mbalimbali na kadhalika. Namba 2 ni uchaguzi wa aina ya wateja unaotaka kuwahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa aidha wa kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida. Namba 3 ni uchaguzi wa eneo zuri la duka la vifaa vya umeme. Chagua eneo zuri la duka la vifaa vya umeme ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali au za binafsi na kadhalika. Namba 4 ni uchaguzi wa aina ya vifaa vya umeme vyenye mvuto kwa wateja. Chagua aina ya vifaa vya umeme ambavyo vina mvuto kwa wateja uliowachagua kwa wakati huu. Namba 5 ni upangaji wa bidhaa dukani. Amua utakavyopanga vifaa vya umeme dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga vifaa dukani kwako kwa unadhifu mkubwa. Namba 6 ni upangaji wa bei za vifaa wenye mvuto. Panga bei za vifaa vya umeme zenye mvuto kwa wateja, zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, au za chini ambazo zitasababisha upate hasara. Namba 7 ni ufungaji wa vifurushi vya vifaa vya umeme. Funga vifaa vya umeme kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja, visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Namba 8 ni ununuzi wa vyombo kutoka wauzaji wa jumla. Chagua sehemu utakaponunua vifaa kwenye duka la jumla lenye bei nafuu. Jitahidi kununua vifaa kutoka kwa wakala wakubwa wa vifaa vya umeme ili upate bei nafuu. Unadhifu wa duka la vifaa vya umeme. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kwa kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vizuri vya dukani kama vile makabati ya vioo, makasha na kadhalika. Namba 10 ni bajeti ya duka la vifaa vya umeme. Tengeneza bajeti ya duka lako la vifaa vya umeme ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Namba 11 ni mtaji wa duka la vifaa vya umeme. Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa duka la vifaa vya umeme. Angalia video zangu zilizopita kuhusu jinsi ya kufanya makisio ya mtaji wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 12 ni utunzaji wa hesabu za duka la vifaa vya umeme. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka la vifaa vya umeme. Angalia video zangu zilizopita zinazohusu uwekaji wa hesabu za biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba 13 inahusu wafanyakazi wa duka la vifaa vya umeme. Mafanikio ya duka la vifaa vya umeme kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri na uzoefu wa kutosha katika biashara ya vifaa vya umeme. Duka ni vizuri liwe na mtunza fedha ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya fedha na uhasibu. Vile vile duka linatakiwa liwe na afisa wa masoko ambaye mwenye elimu na uzoefu katika mambo ya masoko. Afisa masoko atasaidia kutambulisha na kulitangaza duka la vifaa vya umeme ili lipate wateja wengi. Namba 15 ni matangazo ya duka la vifaa vya umeme. Kama unatarajia kuanzisha duka la vifaa vya umeme, ni muhimu kulitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. Matangazo yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu duka lako la vifaa vya umeme. Matangazo mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa Kutaka kufika kwenye duka la vifaa vya umeme. Namba 15 ni mkakati wa mauzo ya vifaa vya umeme. Ni vizuri utengeneze mkakati wa mauzo wa biashara ya vifaa vya umeme. Mkakati wako wa mauzo unaweza kuhusisha uuzaji vifaa vya umeme kwa njia ya mitandao. Mkakati wako unatakiwa uwalenge aina ya wateja uliowachagua. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kuanzisha biashara ya vifaa vya umeme. Mada zetu zinaendelea kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu yetu ya Jifunze Ujasiriamali. Asante na karibu tena.